Na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson leo ameondoka hospitalini alikokuwa amelazwa kwa siku 10 kufuatia ugonjwa wa corona. Kati ya siku hizo katika chumba cha wagonjwa mahututi. Habari njema kama hizi pia zimeripotiwa hapa nchini ambapo mgonjwa mmoja wa virusi vya corona aliyekuwa kwenye chumba cha ICU ameondoka hospitalini baada ya siku 11. Runinga Citizen imepata fursa ya kipekee ya kuzungumza naye kwenye taarifa ifuatayo yake Gatete Njoroge.
Tunakutana na John ambaye sio jina lake rasmi, akiwa katika pilkapilka za kujiandaa kuondoka hospitalini baada ya kulazwa hapa kwa muda wa siku 20 na kupona virusi vya corona. John ndiye mgonjwa wa kwanza nchini kuwa na virusi hivyo na kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi na baadaye kupona. Jina John tumempa ili kumkinga yeye pamoja na jamaa zake. Ili kufanya mazungumzo, tunatafuta sehemu maalum ya kufanyia mahojiano. Iwapo tungefika hapa siku 5 zilizopita, hali ingekuwa tofauti na leo, kwani tungeruhusiwa kuvalia magwanda rasmi ya wahudumu wa afya wanaowahudumia wagonjwa. Ila kwa wakati huu tunavalia maski na kukaa umbali wa mita 1, kwani John amepimwa mara 2 na kuthibitishwa kuwa amepona. Safari yake nje ya taifa ikionekana kuwa chanzo cha yaliyojiri.
Wakati ya safari yangu ndio huko ndio nilipata, kwa sababu siku sita saba baada ya kutoka hapa ndio nilianza kusikia hizo symptoms. Nilianza na kusikia nimechoka, siwezi kukula vizuri. Nikaanza kusikia joto.
Alirejea nyumbani baada ya serikali kutangaza kuwa kulikuwepo na kisa cha virusi nchini na kufuata maagizo.
Wakati nilirejea huko Kenya, nilienda nyumbani nikajitenga na familia yangu, kwa sababu nilikuwa na hizi pengine nimeshikwa na hii ugonjwa.
Licha yake kujitenga na kuhakikisha anaketi mbali na watu, dalili za ugonjwa ziliendelea kudhihirika.
I was feeling sometimes fever. I was having a dry cough.
Siku 3 baadaye na hali kuendelea kuwa mbaya, familia yake ilifanya uamuzi wa kumpeleka hospitalini ambako alipatikana na virusi vya corona, madaktari wakifanya uamuzi wa kumpeleka chumba cha watu mahututi baada ya hali yake kuzorota.
Baadaye ndio waliniambia ni vizuri vile tunaona uende ICU kule, tutaangalia vizuri, tutaweza kumonitor kila kitu na kutakuwa na vifaa vya kukusaidia wakati baadaye ile unaweza shindwa kupumua ama kwa kila kitu. Yeah.
Only 5% end up in critical care. By critical care, I mean ICU. So this patient came to us on the 22nd of March. He walked into hospital, but he had a cough and he had difficulty in breathing. And we were monitoring him in the wards. We were monitoring him, and we found that after 48 hours, his oxygen requirements were going up, meaning that just with supplemental oxygen, his blood oxygen was not being, we weren't able to maintain him. So at that point, we made a decision to take him to ICU.
Siku 11 katika chumba cha wagonjwa mahututi haikuwa rahisi kwake.
Ilikuwa ngumu kwa sababu hiyo ventilator ni kitu iko gumu sana. Unasikia kama umenyongwa kwa hewa, haupumui vizuri, unatoa ni vitu mingi kutoka from the lungs.
He had what we call supportive care. We were feeding him artificially, giving him fluids, maintaining his bloods, making sure they were okay. He also developed an infection in between for which he was put on antibiotics. So that was his course over 11 days. After 11 days, we managed to wean him off the ventilator, and here he is.
Virusi hivyo vikija na upweke wa kukosa kutembelewa na jamaa na marafiki hospitalini.
Nilisaidika kwa sababu nilikuwa na simu, so watu walikuwa wanitumia ujumbe. Siku hizo sita singeweza kuongea, lakini kwa vile tulikuwa tuna communicate na ujumbe fupi WhatsApp, nilikuwa na sana sana nasikia tuko pamoja.
Daktari Shah akitueleza kama madaktari Walifahamu mengi sana kuhusu ugonjwa huo kupitia kwa mgonjwa huyu.
The main thing we learned is that these patients deteriorate very quickly. So like I said, he walked into hospital and his oxygen requirements rapidly increased. So within 2 days, he was on a ventilator. So that was the first thing, that the deterioration is quite rapid. Our government needs to think about, if we do get the surge, how we're going to manage these patients. I think we need a critical number of ventilators in the country, not just in Nairobi, just all over the country.
Kuondoka kwake hospitalini akiwa salama salmin ikiwa ni kujibiwa kwa maombi yake.
Ni furaha kwangu na nishukuru Mungu kwa sababu ameniokoa, na nishukuru wale wote wameniombea Aga Khan kwa vile wamefanya kazi mzuri sana zaidi kwangu. Niambie wananchi wote, hii ugonjwa iko na ni hatari, na kila mtu ajaribu tujikinge.
Mpango wake sasa ni kutulia nyumbani na kufuata maagizo ya serikali ya kujilinda kabla ya hali ya kawaida kurejea. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.